Of course, na unaangalia timu ilivyo, Geita walikuwa wanawafungua Simba for fun, jinsi walikuwa wanafungua. Goli la kwanza lilivyopatikana, wow. Credit unampa kwanza George Mpole. Na nafikiri nimeona sehemu nyingi sana kila mtu azungumzia Edmund, Edmund, lakini George, bila movement ya George Mpole ya kwanza kabisa, ile movement ya kwanza, lile goli alitokea ni kwa sababu mpira baada ya kuwa nao Yusuf, kabla hajapiga ile pasi, George Mpole ali drop off kwenye midfield, ni kama alikuwa anashuka kidogo, kwa Pascal wao akamfuata, kumfuata manake ile gap liko kule nyuma yake, na Shomari alikuwa tayari yuko up, yuko juu.
Yusuf.
Kwa ile pasi kupigwa, manake Edmund tayari alishapata takribani mita 1 ya kuanzia au 2 kwa Shomari, kwa hakuna namna yote labda ambaye Shomari labda angempata. Kwa na Pascal wao kumfuata George, manake space imefunguka kule nyuma, na ndio maana hata wakati Mpole anamalizia ile rebound, Pascal ndo kama ndo alikuwa sasa anafika sasa kwenye penalty box, ni kama vile alizubaa. Kwa hiyo credit kubwa mimi nampa Mpole, kwa sababu kama Mpole afanye ile movement, Pascal hawa bado angebaki kwenye line moja na Onyango. Akibaki kwenye line moja na Onyango, Edmund cross yoyote atakayoipiga, kuna Wawa, kuna Onyango, kuna Gadiel, wanaikati ile pass, kwa sababu alivyoondoka Wawa ilibidi Onyango aende kukava. Onyango kwenda kukava ile sehemu, Gadiel inabidi asogee. Kwa hiyo hata Lianga huko alikuwa free, ndo ambaye alirudisha tena mpira ndani. Kwa credit kwa Mpole kuiona kufanya ile movement. Movement kama ile mara nyingi watu hawawezi kuiona, anaenda kuangalia kwa Edmund aliyepiga pasi mpaka imemalizika, lakini bila ile movement ile goli halitokei, kwa sababu Pascal alitoka sehemu yake. Kwa Yusuf pamoja na Kevin Nashon katikati ya kiwanja walikuwa na field day, yani key pass nyingi sana amezipiga Yusuf.
Edmund.
Inawezekana hana assist, lakini key pass nyingi, jinsi alivyokuwa tempo anaishusha chini, wakiamua ku speed up mashambulizi. Kipindi cha pili walivyokuwa na ushambulizi ule upande wa Gadiel, one touch one touch wanaondoka. Of course nafikiri hata Fred Felix Minziro atakuwa amechukia sana goli waliloruhusu
Geita.
Geita, kwa sababu limeanzia kwa Kevin Nashon, alikuwa free kabisa peke yake, hana pressure wala nini, kapiga pasi vibaya, umetokwa mpira umetoka kuanzia pale mpira wa kurushwa ndio ikazaa kona na baadaye wakaenda kufunga goli.
Yeah, sawa sawa. Kile ambacho amekisema Pablo kwenye top 5 anazitaja Yanga, Namungo, Azam FC pamoja na Geita Gold. Simba ameshindwa kupata matokeo bila bila na Yanga. Utakumbuka 2-2 na Namungo, Azam FC wakatoka sare ya bao 1-1 na Geita sasa 1-1. Ndicho ambacho amekisema Pablo. Umekuwa na wakati mgumu sana
Of course, na inawezekana season hii wakawa wanajihisi kama hawana cha kupambania hasa kwenye ligi kulingana na gap ambayo ipo wao wapo nao na Young Africans, lakini wana Azam Sports Federation. Lakini ninachokiangalia kikubwa zaidi, kuna hasara kubwa sana ya kumaliza msimu vibaya kutokana na kwamba wakati mnajiandaa kwenda season mpya kuna vitu vingi ambavyo mnakuwa hamvijui mnavitibu vipi, kulinganisha na kwamba labda inawezekana msimu mzima hamkuwa na msimu mzuri, lakini mwishoni mkawa na msimu mzuri, mnakuwa mnajua kabisa sehemu gani tuna tatizo na sehemu gani tunatakiwa tutibu. Kwa mfano saizi Simba eneo lao la ulinzi linaonekana linafanya makosa, eneo la katikati linafanya makosa, eneo la ushambuliaji linafanya makosa. Kwa hiyo hata kama ni kiongozi wa Simba unashindwa kuelewa kwamba tatizo moja kwa moja ni nini, hujui sehemu gani ambayo unatakiwa kutibu. Tofauti na kwamba labda wangekuwa wanacheza vizuri hivi sasa, kama kiongozi unakuwa unajua kabisa tuna tatizo kwenye eneo la midfield, tunahitaji mchezaji wa aina gani, tutakuja kumweka hapo na tutatibu hiyo, ama tuna tatizo la mshambuliaji, tutamtafuta huyo mshambuliaji, tutatibu hiyo. Lakini inavyoonekana hivi sasa hawajui tatizo lao ni nini, hawana uhakika na baadhi ya wachezaji wao, hawajui kwamba wataendelea kuwa na kocha ama hawataendelea. Kwa hiyo mimi ninachokiona zaidi, athari yake inaweza ikawa sio tu season hii, lakini hata season inayofuata, kulingana kwamba inawezekana hawajui kabisa tatizo ni nini na matatizo yanawezekana yakawa mengi sana.
bana.
Tia mimi hofu sio Yanga kushinda. Yanga anaweza akachukua ubingwa akiwa sebleni. Kwa sababu yani wanasindikizwa na Simba, wanasindikizwa na matokeo mabaya ya Simba. Jana tulikuwa tunaangalia England, yani hadi games zinaendelea zile dakika hadi second half hatujui nani atakuwa bingwa. Hadi second half ya mechi ya mwisho kabisa ya msimu hatujui nani atakuwa bingwa. Lakini Yanga wanaenjoy vile vile na kusindikizwa na Simba. Na Simba wangemalizia ndoto yao nzuri ya shirikisho, labda wao wangekuwa wanacheza juzi ile fainali ya shirikisho labda, lakini ukishatolewa kule morali inashuka sana. On and off the pitch wachezaji wanakosewa wale, yani inahitaji boost kweli kweli. Kama gap ilikuwa ni kubwa, alafu kuna sehemu ulikuwa unatamani alafu umetolewa, Unarudi huku unakuta gepu lile ni kubwa. Sasa unaanza kukabiliana na trip za ndani, unaanza kukabiliana na mazingira ya ndani, na ukiwaangalia Yanga wenyewe nadra sana kupoteza pointi. Sasa hivi umsikii kiongozi wote wa Simba anasema kitu chochote, amebaki Ahmed tu.
Hii ni hali ambayo ipo kwa watu wote, kuanzia wachezaji, kocha, uongozi na wakati mwingine hata mashabiki tayari wameshakubali.
Kwa watu wote, kocha, hata ndio hiyo anasema Pablo kwamba we are broken. Yaani amebakiwa Ahmed Ali tu ndio ambaye kidogo anaweza, lakini hamna mtu anayeongea, mpigwa na bumbuazi. Nadhani leo nimesikia speculation amemsajili sijui mshambuliaji ambaye ni top scorer Uganda. Nadhani huko ndiko ambako sasa hivi wataelekeza macho yao kwa ajili ya kuinua morali ya timu.
Sawa sawa. Inavyoonekana asilimia kubwa Yanga anachukua ubingwa wa ligi kuu.